Wanaume wengi wanaepuka kuoa wasichana wa mjini kwa sababu tofauti, lakini kubwa zaidi likiwa ni gharama ya juu ya maisha. Pia uhusiano wa kirafiki wa wasichana hasa umeathirika kutokana na mzigo mkubwa unaosababishwa na hafla za mara kwa mara zenye gharama kubwa. Charity Mwangi anaangazia makundi haya mawili katika makala maalum ya uchumba, uswahiba na ndoa.
I think ilikuwa kwa gari.
Abdir Kadir Salat mwenye umri wa miaka 37 anakutana nasi katika vyumba hivi vya kukodisha ambavyo anasimamia, kwani nyumbani anakoishi hayuko pekee. Anaishi na nduguye, mkewe na wanawe. Anatamani kupata jiko na kuwa na familia, lakini matarajio ya anaowatamani kuoa humtamausha.
Wengi wa wazazi wamekuwa materialistic. Unapata zile demand, mtu anaambiwa anaweza ambiwa lete seti za dhahabu. Unaambiwa msichana wetu, kama unataka kumuoa lazima uprove, utuoneshe uko na mali kiasi gani. Unajua inakuwa ni challenging. Lakini unapata sasa hivi unaambiwa mtoto wetu tu mahali umemtoa walikuwa wanaishi nyumba iko na bedroom 5. Wewe unataka kumpeleka kwa store. So unapata inakuwa very difficult.
Kulingana naye, hali hiyo hufanya wengi wawe na mtazamo wa bora uwe na mke badala ya kuwa na mke bora.
Kuna mwenzangu, rafiki yangu mmoja aliniambia, ukitaka mwanamke mzuri tafuta ule divorcee, ako na mtoto mmoja ama wawili, mtasumbuana. Mimi sasa napiga hesabu ya kuwa hiyo siku yote nimechelewa, alafu nilete mtu wako na mtoi, itakuwa huyu jamaa kwani desperate aje, unajua? So hizo ndo challenge kama mimi boy child napitia na wenzangu wengi wanapitia.
Salat anasema harusi zinaendelea kuwa kubwa sambamba na gharama. Inadaiwa kuwa wasichana wa jamii anayotoka Salat hutafuta waume kutoka ng'ambo ili waandaliwe harusi ndovu.
Kwanza wasichana na wazazi wa labda wasichana wanatakaga kuonesha familia zingine kuna sisi mtoto wetu amechukuliwa kutoka kwa jamii fulani na wako na uwezo fulani. Kama mimi sasa hivi nilikuwa nimesimama the previous election, hiyo imeisha. So tayari nilikuwa naona watu, kuna watu wanajileta karibu kwa sababu kuna wazee walikuwa sha propose, unajua ile fixed marriage. Lakini sasa juu sikupata, unapata pia unaona pia wanajivutavuta, unakifuatilia inakuwa pia ni utata.
Na kunapoandaliwa harusi hizo kubwa kubwa, hoteli hufaidika sana. Kabla ya sherehe ya harusi kuna mengi hufanywa kutegemea na hela. Marafiki wa kike wa bi harusi mtarajiwa pia wana matarajio yao. Wao wanapaswa kupanga sherehe ya kabla ya harusi ya anayeolewa. Magi Muga mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni wakili anasema mtindo huo unaathiri urafiki.
What I really hate is the emotional blackmail of if you love so and so, then you will do it for her. It becomes a little bit selfish that you're not considering everyone's financial situation, even though everyone is trying to show love to this person. So you end up leaving. Like for example, I ended up leaving just because this is not how I was going to show her that I love her. I can go visit the baby, but if I can't live beyond my means, then I won't put myself in that situation.
Sherehe hazikomi katika kufunga ndoa. Mke anapopata ujauzito kuna hafla huandaliwa. Baada ya muda kuna sherehe ya kutambulisha watu kama mtoto ni wa kike au kiume. Kisha kuna hafla ya kumzawadia mjamzito anapokaribia kujifungua. Na mtoto anapozaliwa kuna kuwa na sherehe. Sherehe hizo baada ya ndoa mara nyingi hugharamiwa na marafiki wa mke.
The parties are just too over the top, and we forget that it is the baby whose interest should come first. We probably focus on the mother so much.
Mtindo huo wa maisha umempotezea Magi marafiki wengi, hasa wale wasiokuwa na mapato.
There are hints thrown that, oh, she wants this, she wants this. So in order to try and make this mom to be happy, so their friends are like, yeah, we have to do it how she wants. So we have to look for a restaurant. That means you put budget for food. And then there were hints there that this is a gift she wants, this is the kind of stroller she wants, things that we could not even afford as a group. We've not even considered how we will get money to go to this restaurant and host. And then there are photography services.
Kinachofuata ni upweke, kwani mtu hutengwa na wenzake kwa kushindwa kumudu maisha hayo.
Ni mitindo ambayo inaendelea kuweka changamoto katika uhusiano wa watu, lakini kisicho na budi hubidi, kwani huu ndio mfumo wa kizazi hiki. Charity Mwangi, NTV.